Ni matumaini yangu mzima wa afya mtazamaji wa Mlimani TV. Karibu katika dondoo za habari. Msomaji ni mimi Sauda Ndaza. Na tukianza na dondoo za habari za kitaifa. Wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamemchagua Tundu Lissu kuwa mwenyekiti mpya wa chama hicho. Lissu ameshinda nafasi hiyo dhidi ya mpinzani wake Freeman Mbowe aliyekiongoza chama hicho kwa miaka 21 katika mkutano wa uchaguzi ulioanza Jumatano katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Uamuzi huo wa wajumbe unakamilisha safari ya miaka 21 ya mwenyekiti wa Mbowe aliyepokea wadhifa huo kutoka kwa Bob Makani tangu mwaka 2003. Na kwa upande wa dondoo za habari za kimataifa, mkuu wa jeshi la Israel Jenerali Herzi Halevi amejiuzuru kufuatia mapungufu ya kiusalama yaliyosababisha vifo vya watu 1200 katika shambulio la Oktoba 7, 2023 lililofanywa na wanamgambo wa Hamas nchini Israel. Katika barua yake kwa waziri wa ulinzi, Halevi amekiri kuwa jeshi la ulinzi la Israel IDF limeshindwa kuwalinda raia wa Israel. Na kuhitimisha katika dondoo za michezo, klabu ya Singida Black Stars imetangaza kumsajili beki wa kushoto Gadiel Michael Kamagi ambaye alikuwa akiichezea klabu ya Chippa United ya Afrika Kusini kwa uhamisho huru. Kamagi mwenye umri wa miaka 28, raia wa Tanzania ambaye amewahi kuvitumikia vilabu kama Azam FC, Yanga Sports Club na Simba Sports Club, amesaini mkataba na Singida kwa miaka 2. Na huo ndio mwisho wa dondoo za habari kutoka hapa Mlimani TV. Ulikuwa nami Sauda Ndaza.